Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka na hichi tulichomteremshia mtumwa wetu, bimaana kilichoteremshwa ni Qur'ani na mtumwa wa Allah ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaompinga mtume wakasema anachokisema si maneno ya Mungu, Qur'ani ni maneno yake. Wanaambiwa kama wanashaka na Qur'ani kuwa si maneno ya Mwenyezi Mungu, na kama wanavyodai katunga mwenyewe au katungiwa, Allah anaambia basi fa'tu bisuratin min mithlihi, na nyinyi leteni sura angalau moja tu iliyo na mfano wa Qur'ani. Wad'u shuhadaakum min dunillahi, na waiteni washirika wenu watakaoshiriki kutoa mchango wa kutunga hiyo sura. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli kwenye hayo madai yenu. Fa in lam taf'alu, kama hamtofanya, walan taf'alu, na katu hamwezi kufanya hivyo. Fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara, basi uogopeni moto. Yani mnachokifanya kina matokeo mabaya, ogopeni hayo matokeo mabaya ya kuingia motoni. Allati, moto ambao waquduha an-nas wal hijara, nishati zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa kwa makafiri. Tulishia hapo kwenye aya 24 katika darsa iliyopita, na leo tunaondokea kwenye aya inayofuata. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, na wabashirie, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makafiri wanaonywa watahadhari na moto, lakini anaambiwa baada ya kuwaonya makafiri, wabashiri alladhina amanu, ewe Mtume wabashirie wale walioamini, waamilu salihati, na imani yao wakaitia kwenye matendo. Wameamini alafu wanatenda kwa mujibu wa imani yao. Wabashirie waumini watendaji, anna lahum jannatin, kwamba matendo yao hayapotei bure, imeshaandaliwa kwa ajili yao pepo, tajri min tahtiha al-anharu, kwenye ardhi ya pepo hiyo munapita mito. Kullama ruziqu minha min thamaratin, kila watakaporuzukiwa huko peponi katika aina za matunda, rizqan, ikiwa kama ni chakula kwao, qalu, watakuwa wanasema waumini, hadha alladhi ruziqna min qablu, haya si ndo yale yale tuliokuwa tunaruzukiwa kule duniani. Kabla ya hapa tulikuwa tunapewa vitu kama hivi. Wa utu bihi mutashabiha, na kwa hakika watavikuta vinashabihiana na vile walivyovizoea. Walahum fiha, na watapata waumini watendaji huko peponi, azwajum mutahharatun, wenza waliotaharika, wake waliotaharika. Wahum fiha khalidun, nao huko peponi wakishaingia watakuwa ndio kwenye makazi yao na maisha yao ya milele, hawatoki tena. Lamma dhakara taala, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu mtukufu ma aaddahu liaadaihi, yale aliyowaandalia maadui zake makafiri, mpaka hiyo aya 24 Allah kataja aliyoyaandaa kwa ajili ya maadui zake ambao kawaumba, kawaruzuku, kawaneemesha, halafu kaleta maagizo yake kwao wakayakataa, wakashindana naye. Baada ya kutaja matokeo ya watu hawa ambao ni maadui wa Mola wao, atafa alaihi bidhikri ma aaddahu liauliyaihi, baada ya maonyo amefuatisha kutaja mambo aliyoyaandaa kwa wafuasi wake, waja wake ambao wanamwamini na wanampenda na wanamtii. Amefuatisha baada ya maonyo ya maandalizi ya maadui zake, kafuatisha maneno yanayotaja aliyoyaandaa kwa wapenzi wake. Ala tariqati alqur'ani, huu ndo utaratibu wa Qur'ani. Fil jam'i baina targhibi wa tarhibi, Qur'ani huwa inaambatisha vitu pamoja, ikitaja chema inafuata kibaya, ikianza kibaya inafuata chema. Huu ni utaratibu wa kuhusisha pamoja, kuoanisha pamoja, baina targhibi wa tarhibi, baina ya lugha ya kuwaonya watu, kuwatahadharisha, na lugha ya kuwahamasisha watu au kuwafanya wavutiwe na jambo. Kizuri na kibaya vinawekwa pamoja, mtu apate kuchagua. Lilmuqaranati baina hali al-abrari wal-fujari, anafanya hivi Allah mara nyingi kwenye Qur'ani kuambatisha pamoja hali za watu wa aina tofauti. Watu wema hali yao ikoje na watu waovu hali yao ikoje. Msomaji afanye maamuzi mwenyewe. Faqala ta'ala, basi amesema Allah mtukufu baada ya aya tuliyomalizia, wabashiri alladhina amanu, na ewe mtume wabashirie wale walioamini, waamilu salihati, na imani yao baada ya kuamini wakaithibitisha kwenye matendo kwa kufanya yale mema yaliyotakiwa. Mara nyingi tunasema kwamba mtu kuwa na imani tu akasema anamwamini Mungu, anaamini siku ya mwisho, anaamini vitabu, anaamini mitume, anaamini malaika, anaamini kadari, anaamini hichi na hichi, lakini matendo yake yakawa yanapingana na imani yake. Imani peke yake haitoshi. Mtu anayejinasibishia imani halafu matendo yake yakawa siyo matendo anayoyafanya waumini, imani yake ambayo iko moyoni peke yake haitoshi, hawezi kusalimika. Lakini pia kinyume chake kuna wengine wanatenda matendo mazuri yaliyosifiwa na kuhimizwa kwenye kitabu cha Qur'ani, lakini matendo tu mazuri, imani thabiti kwa Mola wao hawana. Kwa hiyo na watendaji ambao hawana imani pia matendo yao hayasaidii kitu. Kwa hiyo mara zote ndo maana Qur'ani huwa inaambatisha pamoja imani na amal. Walioamini na wakathibitisha imani yao kwenye matendo. Uamini na imani mahala pake moyoni, lakini kile ulichoamini itathibitika kuwa wewe ni mu'min kwa kukitia kwenye matendo, kwenye utekelezaji. Ukijua jambo fulani thawabu, wewe ndio inabaki unajua tu hili jambo jema linatakiwa, lakini wewe wala hulifanyi kwa kutaka ile thawabu yake. Kwa hiyo wewe si muumini mzuri, unabaki muumini, lakini kama hujakifanya kile ulichoamini, unadanganya, unasema uongo. Ukiambiwa hichi kitu ni dhambi, lakini wewe unakipenda na unafanya, basi imani yako hiyo inakuwa haina uzito, kwa sababu unafanya kinyume na ulivyotakiwa. Kwa hiyo kile ulichokiamini kitakuwa ni chenye kuthibitika kuwa wewe umekiamini endapo utakifanyia kazi kwenye matendo. Wabashiri alladhina amanu, Na ewe mtume wabashirie walioamini, waamilu salihati, pamoja na imani yao wakathibitisha imani yao kwa kuitendea vitendo, wakafanya vitendo vyema. Bashir ya Muhammad, wabashirie ewe Muhammad, almu'minina almuttaqin, wabashirie waumini wacha Mungu, alladhina, wacha Mungu ambao kanu fi dunya muhsinin, duniani walikuwa wanafanya ihsani, kiwango chao cha utiifu kilikuwa kizuri, walichoamini walikithibitisha kwa vitendo, hao ndo muhsinin. Wabashirie ambao maisha yao ya duniani, kanu fi dunya muhsinin, duniani walikuwa wamefikia kiwango cha ihsani. Walladhina jama'u baina al-imani wal amali salih, hawa muhsinina ndio ambao wamechanganya, wamejumuisha pamoja baina ya imani yao na kuitia kwenye utendaji, wameamini na wakatenda. Wabashirie hawa anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, pameandaliwa kwa ajili yao pepo, chini ya pepo hiyo kunapita mito. Bashiruhum bi anna lahum hadaiqa wa basatina, wabashirie kwamba kuna mashamba makubwa na bustani. Yani janna ni ardhi ambayo ina neema. Wabashirie kwamba wameandaliwa hadaiqa wa basatina, mashamba, bustani, dhati ashjarin wa masakin, ardhi hiyo ina miti na ina maeneo ya makazi. Mashamba na mabustani yao, dhati ashjarin wa masakinin, mashamba hayo sio majangwa, ni mashamba yenye ardhi yenye rutuba, imeota miti mingi ndani yake, halafu kuna na maeneo ya maskani, yani sehemu za makazi, nyumba zao za kuishi. Watu siku hizi wanakimbia mji, tena Unguja sasa hivi hapana mbali. Unaweza kumkuta mtu katoka kwetu Donge kanunua kiwanja Bungi, Tunguu, Kibele, Jendele, wapi, ana eneo kubwa na mwenye kujipata mwenyewe kazungushia fensi, halafu humo ndani anafanya vitu vyake, kajenga nyumba ya kuishi, halafu anaotesha hichi na kile, ana furaha ya maisha. Ukimiliki ardhi, yani wewe ndo unajua raha ya maisha. Kwa hiyo watu wanalipwa eneo kubwa la ardhi lina miti yenye maana ya matunda, mimea, maua na sehemu za makazi, nyumba zao za kuishi na wake zao humo. Tajri min tahti qusuriha wa masakiniha anharul janna, chini ya hayo makasiri yao, yani nyumba zao za kuishi, chini ya nyumba zao za kuishi munapita mito ya peponi. Chini ya nyumba munapita mito, na huko mashambani kwenye miti kunapita mito vile vile. Aya zimezungumza kwenye sura tofauti tofauti. Kwa mfano Allah amesema, mathalul jannati allati yu'ida almuttaqun ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqau wa uqba alkafirina an-nar. Mfano wa pepo ambayo wameandaliwa watu wacha Mungu, pepo ambayo ni ardhi kubwa yenye maeneo ya miti, mimea, bustani, majengo, janna. Ukuluha daimun, vyakula vyake huko viko maisha vya kudumu, yani mazao yake hayana musimu, kwamba msimu huu machungwa yameadimika, msimu huu embe hapana. Miti yake inazaa siku zote na siku zote mna matunda ambayo ni tayari kwa matumizi peponi, tofauti na hapa. Wadhilluha, na kivuli cha peponi kiko maisha.
Yani hakuna mtu atakaa akajisikia jua kali, avue nguo, ajipepee. Maisha yuko kivulini tu, kwa sababu kuna miti mikubwa mikubwa inampa kivuli tangu jua linachomoza mpaka linatua. Hali yake ya hewa nzuri kabisa, hakuna vurugu, hakuna usumbufu, hakuna tabu. Tilka uqba alladhina taqaw, hayo ndiyo mafikio ya mwisho ya wacha Mungu baada ya usumbufu wa mitihani ya duniani na mahangaiko ya muda mrefu, basi huko wanakwenda kupumzika. Huko ndo kunako maisha kwa anayejua thamani ya maisha. Maisha ya fahari yako huko, lakini hapa ndo yanapotafutwa. Tilka uqba alladhina taqaw, huo ndio mwisho, ndio pakufikia watu waliomcha Allah. Wa uqba alkafirina, na mwisho watakapofikia makafiri, annaru, ni motoni. Mafikio yao baada ya safari ndefu ya mtihani wa duniani, maisha ya barzakhi na nini, mwisho watakapofikia ni annaru, motoni. Kwa hiyo wametajwa watapofikia wacha Mungu ni wapi na watakapofikia makafiri wapi. Ndo tabia ya Qur'ani. Pia kuna aya inasema mathalul jannati allati uida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Fiha anharun, huko peponi kuna mito. Min ma'in ghairi asinin, mito ya maji ambayo hayaharibiki, siku zote yako fresh, maji mazuri safi na salama. Wa anharun, pia peponi kuna mito. Min labanin lam yataghayyar ta'muhu, ya maziwa ambayo hayabadiliki ladha yake. Maziwa ambayo hapa tunakamua kwenye chuchu za wanyama, kule yanatiririka mitoni, yani maziwa ya aina mbalimbali, ya kabila mbalimbali. Wa anharun, pia peponi kuna mito. Min khamrin ladhatin lisharibin, mito ya vinywaji vya divai, pombe ambayo ina ladha nzuri kwa mnywaji. Pombe lakini yenye ladha nzuri kwa mnywaji, na bila shaka ina manufaa mwilini kwa mnywaji. Sio ile pombe ya hapa anakunywa mtu alafu kakunja uso, kasawijika kwa pesa yake mwenyewe, alafu akili inaharibika, sauti inabadilika. Hapana, ni kinywaji ambacho kina manufaa kamili kwa mnywaji. Hii hapa imekatazwa. Waliojizuia hapa ndo watakwenda kunywa hiyo. Wanaokunywa hapa kabisa hiyo huko hawaoni, hawaioni kabisa. Wa anharun, na kuna mito huko. Min asali musaffa, ya asali ambayo imesafishwa, haina matoto ya nyuki wala haina takataka, asali safi. Ziko aina nyingi za asali, kwa hiyo zitakuwa zinatiririka mitoni. Mito ya aina hii iliyotajwa hapa kwenye Suratu Muhammad ndiyo mito inaambiwa inapita chini ya majumba ya watu, kwa sababu hii ni mito huduma kwa watu wanadamu. Miti ya mashambani haimwagiliwi asali, wala miti haimwagiliwi maziwa, wala miti haimwagiliwi pombe wala juisi. Kwa hiyo vinywaji aina hii, mito hii inapita viamboni kwenye majumba. Kwa hiyo ni kinywaji safi tayari kwa matumizi, akihitaji mtu wakati wowote anatumia. Lakini huko mashambani, maporini, kwenye miti iko mito ya maji ambayo kazi yake ndio itakuwa hivyo, kurutubishia miti, mimea, ardhi kuifanya iko active, inaotesha saa zote na miti saa zote inazaa. Kwa hiyo Allah amesema wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, na ewe mtume wetu wabashirie wale watu ambao wameamini na imani yao ikathibitishwa na vitendo vyao, kile walichoamini wanakifanyia kazi, wanaishi kwa mujibu wa imani yao.
Allah atujalie na sisi tuwe ndo katika hao. Wabashirie anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, wameandaliwa mashamba, ardhi kubwa ambayo inapita mito chini yake. Bi anna lahum hadaiqa wa basatina dhati ashjarin wa masakin, wameandaliwa waumini watendaji mashamba makubwa yenye miti na majumba ya makazi. Mtu wanawake wengi kule hakuna limiti. Unaweza kuona wake zako 70, 100 mpaka zaidi ya hapo, wanakaa katika nyumba zao. Mwenyewe unatufu vyamboni kwenye nyumba, halafu unaburudisha macho mashambani. Tena uzuri wa kule huambiwi ulime wala upalilie. Mashamba makubwa lakini hushiki jembe. Majumba makubwa mengi lakini huambiwi mwisho wa mwaka sasa hivi angalau paka rangi. Vitu vyote vinafanyika tilqaiyan. Kule ndo kustarehe, hapa ndo ufanye kazi. Hizo amali njema kwa mujibu wa imani yako uzifanye hapa. Utakachokwenda kulipwa huko ndo kinakufanya uishi maisha ya fahari milele. Tajri min tahti qusuriha wa masakiniha anharul janna, chini ya makasri ambayo ndo majumba ya fahari watakayoishi watu na nyumba zao nyinginezo watakazokuwa wanaishi chini ya nyumba zao, yani mitaani mtakuwa mnapita anharul janna, mito mbalimbali ya huko peponi. Imetajwa vitu vingi, juisi, wayusqauna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila kana mizajuha kafura. Hizo ni juices zimechanganywa na hivi, zimechanganywa na kafur, zimechanganywa na zanjabili, juice. Sasa juisi haimwagiliwi mimea, ni vitu vinapita chini ya majumba yao kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Kullama ruziqu minha min thamaratin, jengine linalovutia, kullama ruziqu minha, kila watakavyoruzukiwa katika hivyo vinavyoota peponi, min thamaratin, katika matunda ya kule, rizqan, ikiwa ni riziki kwao, wanapewa riziki, matunda ya aina mbalimbali. Kila mtu akivuna akila matunda ya kule, qalu hadha alladhi ruziqna min qablu, watakuwa wanasema haya si ndo kama yale tulokuwa tunaruzukiwa kabla ya kuja huku, bimaana wanayakumbukia duniani. Kullama utu ataan, kila watakapopewa kile walichopewa. Waruziku rizqan, kila wakiruzukiwa riziki, chakula wale, min thimari aljanna, katika matunda yanayopatikana kule peponi. Qalu, waumini hawa watakuwa wanasema, yani baada ya kupata lile tunda, kuona lile tunda ambalo kwake yeye litakuwa ni chakula, kabla hajala atakuwa anashangaa na kujiuliza, atasema hadha alladhi ruziqna min qablu, haya si ndio yale tulokuwa tunaruzukiwa kule kabla hatujaja huku? Si ndio yale machungwa ya ndijani tulikuwa tunanunua Kwerekwe? Haya si mananasi ya Donge? Hili si fenesi hili? Lakini anakumbuka yale matunda akiyaona, yani akiyaona yale matunda atarejesha akili yake aseme haya nilikuwa natumia duniani. Yani watasema hadha mithlu taami alladhi quddima ilaina qabla hadhihi almarra, chakula hiki ni mfano wa chakula tulichopewa kule nyuma kabla ya sasa hivi kuja hapa, na leo naletewa yale yale ambayo nimezoea kuyatumia kule nilikotoka. Qala almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani wanasema inna ahla aljannati yurzaquna min thimariha, hakika ya watu wa peponi wataruzukiwa matunda ya kule peponi. Watakapotoka majumbani mwao wakatembea tembea kwenye mashamba na bustani zao, watakuta mle matunda ya aina mbalimbali. Taatihim bihi almalaikatu, malaika watakuwa wanawaletea yale matunda.
Fa idha quddima lahum marratan thaniya, lakini kama alipewa kabla masaa machache nyuma, atakapoletewa tena mara ya pili, qalu, atasema au watasema, yani kila wakifanyiwa hivi. Kwa mfano, muda mchache uliopita aliletewa embe, baada ya masaa kadhaa analetewa tena embe. Hasa analetewa tena embe, na dasturi ya binadamu huwa anakinai mapema. Akiletewa embe wakati alishapewa huko nyuma, atasema hadha alladhi ataitumuna bihi min qablu, hichi ushaniletea kabla, muda mchache uliopita ushaniletea, nshakula mie embe leo. Fatakulu almalaika, malaika watakuwa wanawaambia hawa watu, yani aliletewa tunda kabla, katumia kala, baada ya muda analetewa tena kama lile, atahoji mtu wa peponi aseme hadha alladhi ataitumuna bihi min qablu, mushatuletea matunda haya muda mfupi tu kabla. Fatakulu almalaikatu, malaika kule peponi watakuwa wanasema kul ya abdallah, hebu kula ewe mja wa Allah, usiwe hivyo. Kul ya abdallah, hebu kula na hili ewe mja wa Allah. Falaunu wahidun, rangi tu inafanana na lile ulilokula. Umekula lile ushaonja ladha yake, hebu kula na hili. Falaunu wahidun.